Hii cheki mtoto nyuma. Wewe mwanangu, mimi like naye. Mimi na Sister, sister. Jamani sister. Nimetoka kure.
Wewe samani, eh? Una shida gani?
Nimetoka kure.
Wapi?
Yaani nilikuwa nimekaa zangu kule nikaona mtoto wakawaka mionzi sio mionzi. Piga kaona huyo mtoto, ngoja kwanza nimwangalie vizuri. Maana I same dada umedamshi. Yaani nilipopiga tu hatua mbili tatu nikasikia marashi yananukia, nikajiuliza marashi nini ni jini nini, nikasema hamna cha jini huku kwetu hakuna majini. Sasa kiukweli dada, ulivyo sasa mzuri, ulivyoumbika sasa, ulivyo yaani ulivyo namba 8, nikikaa hapa chini mimi sipigwe na jua.
Kwani wewe huko umetokea?
Au nilikuwa naendelea na harakati zangu za hapa na pale, ili mkono huwezi kuingia kinywani. Si unajua mwanamume tumeambiwa tule kwa jasho. Lakini tusiongee sana. Ni kusema kweli, dada, una namba ya simu?
Namba ya simu sina. Ulikuwa unahitaji ya nini?
Ah, kama una namba kijaribika kitu. Mimi msema kweli, mimi nisizunguke nikaanzia huko. Alafu mwisho wa siku nikakaa hapa kama dunia ilivyo mviringo. Yaani unaanzia huko alafu unasimamia hapo hapo.
Aisee, wewe kaka unanichelewesha mimi napo.
Ah, ngoja niende kwenye point. Mimi msema kweli, kutokana na ulivyo mzuri, mimi dada nimekupenda. Na pale ukinipatia nafasi ya kunisikiliza, ya kunielewa, mimi kwa kweli pendo lako nitaitunza kwenye, yaani pendo lako nitaitunza kama navyotunza mboni ya jicho yangu. Mimi msema kweli dada, mimi sijaoa. Natumaini msema kweli dada, mimi naomba unikubalie.
Eh, wewe kaka wewe, tena vile mimi unanichelewesha mimi napo.
Ukinikubalia.
Unaposema unanipenda, sijui rangi gani, mimi hata sikuelewi. Mimi nenda kwenye mtu zangu huko, naona unanichelewesha.